Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Kanisa la Anglican Kristo Mfalme wilaya Mbulu kupitia kituo chake cha malezi ya mtoto na kijana TZ0360 wametoa mafunzo kwa kina mama juu ya unyonyeshaji na malezi kwa watoto wakishirikiana na wadau wa afya pamoja na ustawi wa jamii. Ni leo Agosti 7 mwaka 2024.
Huwa ni wiki ya unyonyeshaji. Kwa hiyo wiki hii basi leo tumekuja kuhitimisha hapa kwenu. Kama alivyotangulia kusema, unyonyeshaji sio lazima ni wiki hii tu, ulikuwa unaendelea tangu mwanzo na hata hivyo utaendelea kadiri mtoto wako anavyokuwa na anavyopata kunyonya.
Mapema leo kituo cha malezi ya mtoto na kijana TZ0360 imehitimisha mafunzo kwa wakina mama juu ya unyonyeshaji na malezi kwa watoto, ambapo waliotoa elimu ni pamoja na maafisa ustawi wa halmashauri ya mji wa Mbulu pamoja na wauguzi kutoka katika hospitali ya wilaya. Mafunzo haya yalitanguliwa na maombi kutoka kwa mchungaji Martin Gewa wa kanisa la Anglican Kristo Mfalme, ambapo pia aliwaasa na kuwataka wakina mama wazingatie elimu itakayotolewa na waweze kuifanyia kazi ikiwemo afya za watoto.
Kiu yako natamani kupendezwa. Asante kwa ajili ya hatua hii mahali walipo, tunatamani watoe mahali pengine Bwana, ili Mungu wa mbinguni hapa walipo wengine wapate nafasi ya kuingia tena. Wako wengine wanalia machozi, hawana chakula. Wako wengine Bwana wazazi wao hawana, lakini sisi ni nani hata kuwepo Bwana? Tunakutukuza, tunakurudishia heshima zote na utukufu mbele ya uso wako Mungu.
Haya ni miongoni mwa mafunzo yaliyotolewa na wakufunzi siku ya leo.
Tangu anapozaliwa pale leba, mama akishajifungua tu anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake ndani ya lisaa moja. Ni muhimu sana kumnyonyesha mtoto pale unapojifungua ndani ya lisaa moja, kwa sababu yule mtoto ndio anapata chakula kutoka kwako na mapafu yake yanaanza kufunguka, na mtoto sasa anapata lishe kutoka kwako kupitia maziwa ya mama pekee. Na unyonyeshaji huo utaendelea mpaka mtoto anapofikisha miezi 6, unamnyonyesha maziwa ya mama pekee tu bila kumchanganyia chakula chochote. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu maziwa ya mama yamefanyiwa uhakiki, yana ubora wa kutosha kumlisha mtoto tangu alipozaliwa mpaka atakapofikisha miezi 6. Kwa hiyo lishe zote ziko kwenye maziwa ya mama.
Unatulia, mwisho wa siku unajikuta hata wewe mwenyewe unakonda tu, uelewi kwa nini unakonda, lakini unakula, si ndio? Mtoto afya inakuwa sio nzuri, najiuliza shida nini? Kumbe kuna jamani, ukatili sio lazima mpaka upigwe. Kuna ukatili wa kisaikolojia. Tunaelewana jamani? Tunasema emotional violence. Sio lazima mpaka mtu aje akupige mume wako, baba mtoto au nani, useme ndio nimefanyiwa ukatili. Si ndio? Kuna nyingine tu labda maneno, si ndio? Vitu ambavyo anafanya anaweza asikuonyesha, lakini vikakuathiri wewe wapi? Saikolojia. Tena hivyo ndio vikubwa, ni vingi tulivyo, yani tunavyo sana kuliko hata vya kupigwa. Si kweli? Kwa hiyo pia jamani, inabidi tuwe wawazi, tuongee. Kama una shida au unataka ushauri, karibu kuna ofisi ya ustawi pale, sawa?
Kuna wenzetu walikuja kutufundisha majuzi hapo, wanatoka Norway, kuna kitu inaitwa ICDP, International Child Development Program, ambayo ni maendeleo makuzi na nani, kwamba maendeleo makuzi na ustawi wa mtoto. Wao wanachosisitiza ni upendo juu ya mtoto, kuonyesha hisia nzuri kwamba unampenda nini mtoto wako, kwamba unamshirikisha kwa jambo lolote. Sasa hivi huyo mtoto hapo si haongei, lakini wewe unapoongea kama mama sasa unatakiwa uongee na mtoto wako kwa kumtazama. Yaani unamface mtoto wako, unaongea naye huku unamtazama, yeye anaangalia wewe unavyotamka yale maneno, na yeye anafanyaje? Anafuatilizia.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Mimi jina langu ni Mr. Kam.